Mtazamaji, ni matumaini yangu wewe ni mzima na una shauku ya kutaka kujua jarida la wanawake wiki hii ina mwendelezo. Tulikuwa na Mheshimiwa Mama Getrude Mongela. Kama unakumbuka, mara ya mwisho alikuwa tumeshazungumza mengi, amesoma, amepata nafasi mbalimbali, ameshakuwa mbunge, mabunge matatu Tanzania, Afrika Mashariki, bunge la Afrika pia vile vile. Amekuwa pia balozi. Lakini tukaachia pale, kachaguliwa kuwa katibu mkuu wa kuongoza mkutano mkubwa kabisa wa ulimwenguni wa kutetea haki za wanawake. Mkutano ulifanyika Beijing. Kwa sasa hivi ni miaka 25 baada ya Beijing. Naendelea na mazungumzo yetu kwenye leo kwenye kipindi chetu tunaye Mama Getrude Mongela. Yeye anatuambia nini? Alichaguliwa kule, alipewa majukumu gani? Ni yapi yaliyopelekea kufanya mkutano wa Beijing? Ni yapi walioyapanga? Ni yapi yamefanikiwa? Na ni yapi yamebaki kuwa kiporo na yanategemea kufanikiwa? Naitwa Blandina Sembu, hapo ulipo usiondoke. Huyu mama kama unavyomuona alivyopendeza, ni matumaini yangu pia ukimuona unafurahia. Pia furahia unavyomsikiliza. Ana mengi na unaambiwa uzee ni dhahabu. Wewe dhahabu yake huitaki. Usiondoke, tumsikilize. Naona tumeenda Beijing kabisa kwenye mkutano sasa, miaka 25 iliyopita, mkutano wa Beijing Platform.
Ndiyo.
Wanawake, umewakilisha wanawake ulimwenguni kote, umechaguliwa wewe katibu mkuu wa kuongoza mkutano. Ulifurahi? Uliona umetikwa mzigo mkubwa? Ulijisikiaje? Majukumu yalikuwa ni makubwa sana kwamba huyawezi? Experience yako inasemaje?
Kwanza kabisa nilipoteuliwa kushika nafasi hii, nilijisikia wasiwasi, niliogopa, niliona ni jukumu kubwa sana, na wasiwasi wangu ulizidi zaidi. Je, nisipofanikiwa nitakuwa nimeitia aibu nchi yangu Tanzania? Na wakati huo Mwalimu alikuwa bado yuko hai. Atanionaje? Atafikiria hatukukuandaa vizuri kuweza kuchukua majukumu hayo. Nikasema nitajaribu, nikapiga moyo konde, lakini niliangalia ilikuwa ni jukumu kubwa la dunia nzima, kila mahali. Nilikuwa najiuliza nitawafikiaje wakina mama wote kufahamu matatizo yao, nitafikiaje sauti za kila mtu duniani, wanawake na wanaume, na pia je, nitawezaje kuifanya dunia ione ya kwamba nimewatendea haki katika kuandaa mkutano huu. Lakini nikajikuta nikasema ya kwamba wao wanawake wa dunia hii ndio watakuwa msaada mkubwa kwangu, na nitahakikisha ya kwamba katika kuandaa mikakati ya maandalizi iwe imefikia kila sehemu ya dunia hii. Kwa hiyo maandalizi yalikuwa katika ngazi za taifa, ngazi
Za kanda.
za kanda, ngazi za kama mabara mbalimbali, na pia katika nafasi mbalimbali, watu wa dini mbalimbali na watu wa mitizamo mbalimbali katika maisha. Kwa hiyo nikaona wote hawa nikiwahusisha tutakuwa tumefanikiwa.
Asante sana. Watu wakisikia ni mkutano wa Beijing, Beijing Platform, sababu nakumbuka mimi enzi hizo watu wanaenda Beijing, lakini hata nimekaa nimekuwa miaka sasa hivi ni 25, lakini miaka 20 yote sema kina mama hao. Yaani ni kwa nini mkutano wa Beijing?
Mkutano wa Beijing katika mikakati nilihakikisha ya kwamba kama nilivyosema, unaanzia chini, unakwenda mpaka unafika kilele chake kinapofika kwenye Umoja wa Mataifa na huo mkutano mkuu, kila mtu amepata habari. Na watu walionisaidia sana ni waandishi wa habari. Kila bara nililolitembelea nilihakikisha nimekutana na waandishi wa habari ili wafikishe ujumbe. Waandishi wa habari ni wazuri sana wakielewa na wakaamua kufikisha habari. Waandishi wa mabara yote walielewa, tuliwahusisha. Kwa hiyo ndio maana Beijing ikawa Beijing ikawa maarufu, ikazungumzwa na kila mtu. Pia nilihusisha na watu wa rika mbalimbali. Tulipokuwa na mikutano ya nchi za bara la Africa, tulihakikisha pia tuna mikutano ya vijana ndani ya bara la Africa. Kwa hiyo tulihusisha wazee, watu wazima, wote, viongozi mbalimbali. Ndio maana Beijing kawa Beijing. Na hata tuliporudi katika nchi zetu, nadhani wanawake wenyewe ndio nilikuwa nimewaomba wawe ndio wawakilishi wa masuala tuliyokubaliana Beijing. Beijing tulitumia kauli mbiu ya Umoja wa Mataifa.